Baba, baba. Hapana, haiwezekani. Ni wewe.
We Side. Side.
Kimwaga, kumbe ulikuwa hapa. Umefikaje fikaje hapa?
Yaani nimefika muda kweli, na kuita na kuita, nimesogea pale karibu na mlango, nimekuja, nimepita mbele yako mpaka nimekuja hapa, lakini bado tu unioni. Bado unawaza tu yalotokea huko. Yaliyopita alishapita ndugu yangu. Yaani uko na stress, yani kana kwamba ndugu yangu umekuwa kama vile sanamu tu yani. Yaani unapiga kelele, yani nimeita we, yani mpaka niko karibu hapa.
Ah, kweli ndugu yangu, yani bado nawaza yaliyotokea kule. Yani mpaka sasa hivi sijakubali, yani ilikuwaje kuwaje nikashindwa lile pambano. Wakati nilijiandaa kabisa, yani kwa nguvu zote, maandalizi muda wote, nilihakikisha nimefocus, nimestiki kabisa, niliacha kila kitu nijiandae ili nije kuwa bingwa kabisa wa ngumi jiwe. Lakini nashangaa najikuta hapa, namkuta mama amelala hapo. Alafu yuko wapi? Mbona ameenda wapi? Maana nilikuwa naongea naye hapa, baada ya muda kidogo ndo ni mawazo ameniingia na kuona wewe hapa.
Mama yako yeye ameenda kuongea na daktari, nimepishana naye hapo, nimesalimiana naye ndo nikaingia hapa. Sasa ndugu yangu, yani nikwambie tu kwamba kubali kwamba lile pambano umepoteza na ni kawaida, ni sehemu ya mchezo, umepoteza basi. Kuna kupata na kukosa, kushindwa au kushindwa. Kwa hiyo usijipe stress. Ukiangalia katika wakati huu bado upo kwenye matibabu, ukianza kujihangaisha tena hapo kuwazawaza utajiumiza bure ndugu yangu. Wewe relax, tuliza ubongo, acha matibabu yaendelee, mengine yatafuata baadaye.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, lakini kuna kitu ambacho nitakwambia baadaye. Ngoja kwanza kumbukumbu zirudi vizuri. Ninahisi kuna jambo, yani kuna namna tu ilifanyika, ninahisi. Kwa sababu nikikumbuka mimi nilijiandaa kwa kila namna, kwa kila kitu, kimbinu, kinini, kila kitu, lakini ninahisi kuna jambo. Basi ngoja tu itajulikana mbele kwa mbele.
Kitu gani hicho? Mbona kama na mimi unaniacha njia panda, yani kama kwenye masagula sagula. Yani unamaanisha nini unaposema hivyo? Kwa sababu huwezi ukaniambia tu hivi kwamba utaniambia baadaye, na mimi ushanidogezea jambo bwana. Yaani ni lazima umalizie, la sivyo na mimi utaniacha kwenye mawazo kama wewe nianze kuwaza. Alikuwa anamaanisha nini huyu?
Okay. Kwanza kabla ya yote, pole sana mama. Kwa sababu najua kabisa yani yaliyokutokea umepata maumivu makubwa sana. Hasa kwa mwanao ukiwa kama mzazi, ukiona mwanao jambo lile kama limemkuta vile, najua kabisa lazima utakuwa na uchungu kama mzazi, utakuwa umeumia sana eti.
Asante tu dokta, mimi nimesha poeko, yaani mpaka dakika hii nimesha kubalipo tu yaliyotokeko yametokepo, naangalia tu maisha yanapoendeko tu huko mbele, maana kisema nianze kudili tu na ya nyuma, lazima itakuwa tu nazidisha mambo, maumivu yanakuwa makali tu. Kwa hiyo tu mimi nimesha kubalipo.
Okay, sasa iko hivi eti. Ripoti ya mwanao ni kama ifuatavyo. Huyu mwanao, huyu Side mpambanaji, ameumia eneo la kichwa. Na eneo la kichwa aliloumia ni eneo tu hajazurika sana, ila tu ulikuwa ni ubongo wa mbele tu hivi ambao kidogo ambao umegusa tena kumbukumbu. Utamfanya atakuwa kama vile anakuwa na kumbuka kumbuka sana au kupoteza kumbukumbu au mambo ya nyuma sana kuwa yanakuja na kutoka. Lakini kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Hicho kitu tumekiona kama ni kitu kama hakiko sawa. Nikaona tu kabla hata kusema kokote nini, kutoa nani ripoti kupeleka tu polisi wapi, nikaona tu nikwambie kwanza wewe.
Yaani dokta hapo ndo unanitishepo. Yaani nikisikia hayo mataarifa ya hivyo mimi nakuaga naogopeko. Yaani naogopa, naona kama vile ni nini tena hicho ambacho ulichokigundueko? Maana huyu mwanangu ndo ni mmoja tu huyo huyo ndo tegemeo langu. Sasa kisema tena mambo mengine mengine, sijui kama kuna magharama afanyeko, sijui ma operation, sijui manini. Ni nini hicho dokta ambacho umesema umegunduepo?
Hapana, hata usiogope eti. Sio swala tu la operation la nini, kila kitu tunakimudu. Yaani iko hivi, huyo mwanao katika harakati za kufanyia hapo uchunguzi wakati namtibia eti, tuligundua kabisa kwamba mwanzoni inaonekana alikuwa amevuta sumu, hewa ya sumu, inaonekana labda alipuliziwa sumu au aliwekewa kwenye nanilii, kwenye chumba chake cha mazoezi eti. Ndio maana ikamfanya kuingia kule kwenye kupambana. Inaonekana ilikuwa inamtoa kwenye focus, yani inamtoa kwenye mchezo eti. Sasa aina hiyo ya sumu inaweza ikawa inamrudisha kumbukumbu za nyuma au kumletea au kumvuruga tu, ili mradi kumtoa kwenye nini, kumtoa tu kwenye focus yake eti. Kwa kuna namna fulani ambayo mtoto wako Mtoto wako kachezewa.
Mungu. Sasa dokta, ila najua na mwanangu ni kweli. Mwanangu navomjuaga kwenye kupambana, so mtu wa kushindwa namna ile. Hata mimi nilionepo kwenye ule mapambano, mwanangu ni kama vile alikuwa hata akipigana akirusha ngumi hivi zinakuwa hazina nguvu, hazimwangushi. Lakini yeye alivyochukua tu mbili tatu hivi alivyoanguka chini, yani hakuwa mkepo. Kuna namna alifanyiwa. Sasa lakini dokta, mimi huyu mwanangu sitaki kabisa arudipo kwenye hayo mambo ya ngumi. Yani sitakipo. Nilikuwa nataka tu yani nisamee tu. Kama kuna namna alifanyiwa, basi tu mimi nisamee na usije kumwambieko. Yani iwe siri yetu kati ya mimi na wewe. Na sidhani kama kuna mwingine anajueko. Maana ukimwambieko tu ataanza kurudi tu tena kwenye mangumi afanyeko uchunguzi tena itazua makubwa, kwa sababu kama ilitakiwa ashindwe, aliyetaka ashindwe ashindwe. Sasa akianza kuleta mzozo mambo yatakuwa makubwa. Mimi nataka tu aponeko, achane na mangumi.
Amna shida mama. Wangari we ni mzazi eti, naelewa kabisa situation yako, najua tu mambo unaopitia, wakati mgumu unaopitia sasa. Mimi sitasema, sitamwambia yoyote eti, na hisi litabaki kati yetu. Wala sijasubutu kusema, nitaka tu kwamba nikujulishe wewe ili wewe ndio uchukue sasa uamuzi. Kama uende tu nipeleke ripoti polisi ili ijulikane kabisa kwamba alifanyiwa hiki, ama tu nivunge tu maisha yaendelee tu, tumtibie tu, baada ya hapo tu wewe mwenyewe utajua sasa mnafanyaje huko. Lakini kwa ulivyosema basi hamna shida. Mimi sitasema wala sitaandika hii ripoti kupeleka polisi. Nitaandika tu ripoti tu ya mlengwa tu kupata maumivu wakati wa mchezo basi.
Yaani asante dokta, nashukurepo. Yaani utakuwa umeniokoa tu, utakuwa umenisaidia kabisa. Nashukuru tu, yani nashukuru sana dokta.
Barabara kabisa. Aliyelambwa kalambwa, aliyepukuchuliwa kapukuchuliwa, aliyebemendwa kabemendwa, aliyeshenyentwa kashenyentwa, wakushenyentika kashenyentika, wangumi jiwe jiwe kweli limemponda. Naam, tumekutana tena hapa kwa sababu ni jambo ambalo tulilishododea wenyewe. Naam, na hatimaye amejulikana mbabe ni nani, mtulinga jiwe wa kumwita kipala kama jiwe kama ilivyo ngumi yake, nunda nunda manundu nundu kipala. Naam, Side kama Side apukuchuliwa live ashenyentwa. Tukutane katika baada ya mapumziko mafupi, tutakutana na mchambuzi wetu yule yule wa kumwita Kevin Mwanda, Kevin Mwandambo, mfuku mfukunyulile, lisilompita la kumfunyukuzi cha umbea. Naam, tukutane ili tuweze kupata ripoti kamili. Ni mimi wa yule yule ripota wenu. Ni ripota au mwandishi? Jumbe. Naam, barabara kabisa. Kama ndo unawasha TV yako, basi hujapitwa na umbea, hujapitwa na minyama nyama ya stori za mjini, hujapitwa na ufukunyuku ule wa kaba kwenye koo. Tuko na ripota Kevin Mwandambo. Tulikuwa tunataka utupe, je, mrejesho. Ilikuwaje mtu akashenyentwa ngumi jiwe, ngumi chuma, ngumi nondo, ngumi kipala, mtu akalala chali chali kama vile mende, wanasema kifo cha nini? Asante sana mwandishi Jumbe. Wewe tuwatoa meno tu hapo, lakini light kama ungekuwepo uwanjani sidhani kama ungekuwa unatoa meno, kwa sababu mikito ya uzito wa ngumi mtu alikuwa anashushiwa kama kilo 60 usoni mpaka anaanguka, si mchezo. Kiufupi ni kwamba mashabiki walivunjwa moyo. Ukiacha mashabiki wa Side, Side KA wanamuita Kijogoo, aliwaangusha sana mashabiki zake baada ya kushindwa kwa TKO au kwa knock, ilikuwa ni TKO hivi, TKO, maana akumaliza raundi ya kwanza chali. Kwa kweli pambano lililosubiriwa kwa muda mrefu dhidi ya hawa watu nondo ilishangaza sana jamii kuona mtu tu kipindi cha ya raundi ya kwanza tu mtu anashushwa chini, jitu linashushwa. Kwa hiyo haikuwa furaha kwa kweli kwa wapenda ngumi na hata mashabiki. Ndugu watazamaji, nadhani mmesikia, kumbe jitu liliangushwa ndani ya raundi moja tu. Kiukweli kwa Uvyuma ule ambao waliokuwa nao hawa watu, niseme tu sio watu, ni mimtu. Hasa hasa yule Side Kijogoo alikuwa ni mtu na mtu na nusu, apukuchuliki, sio kichuguu yule, kilikuwa ni chuma haswa. Sasa kama kiliangushwa kwa raundi moja, basi nadhani tutashusha tu bendera nusu mlingoti kwa kushangazwa na kuumizwa. Ni mimi mtangazaji wako Jumbe na ripota wangu kihelehele cha unoko kaanza tu na kuniambia nisitotoe meno, hamna shida. Tukutane katika wakati mwingine. Ulikuwa nami Jumbe.